Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislam, ni shukurani tunaziregesha kwa Allah Jalla Jalalu ambaye ametuwezesha kuifikia siku ambayo ilikuwa tunaisubiri, nayo ni siku ya kumkaribisha, wala sio kumkaribisha, kwani yuko kwake nyumbani ndugu yetu Abu Ibrahim wa Ismail Sheikh Nuruddin Maruf Kishki. Sheikh Nuruddin, kwa niaba ya kamati ya msikiti wa Musa na imam na maratib wa msikiti huu na wenyeji wa msikiti wa Mombasa, tunakukaribisha tena katika msikiti huu, msikiti wa Musa ulioko hapa Majengo, ili uzungumze na Waislamu ambao wamekukosa kukusikia kwa muda usiopungua miaka miwili hivi kama sikukosea. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekuwezesha wewe pamoja na jopo lako kuweza kutumia fursa hii kututembelea. Wala si vibaya nikiwatambulisha wale ambao waliokuja pamoja na Sheikh kabla hajaanza maudhui yake. Ameandamana na ndugu yetu ambaye ni Abu Hafs, ambaye kesho atakuwa na khutba katika membar hii ya Musa, Sheikh Harun. Ameandamana na ndugu yetu Khalid ambaye tulimuita ni Saifullah, mara nyingi amekuwa akiandamana na Sheikh. Kadhalika ameandamana na ndugu yetu Khalifa na mwingine anaitwa Muhammad maarufu Buto wanamuita. Kwa hivyo hawa wameandamana na Sheikh, isipokuwa kuna mmoja mnayemjua ndugu yetu Masawe, Sheikh Abdullah yupo nyuma, anakuja insha Allah, muombe Mungu aweze kufika salama. Na wengine alioandamana nao ni makameramen wawili, Almasi na ndugu yetu Saim Gwao. Kwa hivyo hawa ni watu ambao wameandamana na ndugu yetu Sheikh Nuruddin. Sina ziada isipokuwa napenda nimkurubishe tu aje kuzungumza na Waislamu ambao wameonyesha mapenzi yao ya kupenda kusikiliza mawaidha ya ndugu yetu Nuruddin Kishki kutoka Dar es Salaam. Insha Allah Taala namkaribisha Sheikh aje azungumze na Waislamu. Sisi letu ni kumwombea taufik kwa huu muda mchache atakaozungumza na sisi, pamoja na kuwa ana machovu mengi, tumeingia takriban saa 11 na hajapumzika, lakini tunamuomba Allah ampe taufik aweze kuzungumza yale ambayo yatakuwa na manufaa na sisi. Falyatafaddal mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم أنا سعيد جدا، ولم لا، وها أنا في هذه الليلة المباركة إن شاء الله، وفي هذه البلدة المباركة إن شاء الله، وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله. ها أنا الليلة أمام أحبائي في الله. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika leo nina furaha iliyoje. Na kwa nini nisiwe na furaha wakati hivi sasa nipo mbele ya ndugu zangu katika imani, ndugu zangu ambao Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio waliotukusanya hapa tulipo. Nina furaha isiyokuwa na kifani kukutana nanyi tena ndani ya msikiti huu, miongoni mwa misikiti maarufu kabisa katika Afrika hii. Takriban mwisho wa ziara yangu, kama sijakosea, ni mwaka 2010, na hakuna kilichokuwa kikinizuia kufika hapa isipokuwa ni kathratu al-ishtighal, ni uwingi wa majukumu na safari mbalimbali ambazo Allah alikuwa akiniandikia za kidawa, mara Rwanda, mara nyingine Burundi, mara nyingine Mozambiki, mara nyingine Uganda na sehemu kadhaa. Lakini Allah pia amekadiria mwaka huu na mwezi huu na usiku huu wa leo tukutane tena kwa ajili yake subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kama ambavyo Sheikh Saleh Ibn Ibrahim hafidhahu Allah wa hafidha jamia almuslimin alipo nitangulia kuambia, takriban saa 11 ndiyo tumefika. Kwa hivyo mpaka ninaingia msikitini Kila nikipanga na kupangua mada gani usiku huu wa leo, ikiwa ni muhadhara wangu wa kwanza ndani ya Masjid Musa, ni mada gani niichague kama zawadi kwa hizi nyuso zinazong'ara, msikiti uliojazwa na vijana kwa wingi kuliko wazee. Sisi kule Uswahilini Dar es Salaam tunapenda kusema moja haikai, mbili haikai. Yani kama dereva wa gari akiweka gia namba moja haikai, akitoa akipeleka namba mbili haikai. Yani bado mtu hajui azungumze nini. Lakini zikanijia anwani kama tatu, nikasema pengine Allah aniwafikishe anwani moja katika anwani tatu hizi. Nilipoingia ndani ya msikiti, na ndivyo ninavyofahamu Waislamu wa Mombasa, ninavyowafahamu kwamba ni watu wenye iqbal kubwa sana katika da'wa, na misikiti huwa haitoshi katika darsa na mihadhara mbalimbali. Nilipoingia na kupokelewa na nyuso za vijana wengi, nikapata mada, nikamwona ndugu yangu Abu Qatada. Mada ile nikaipitisha kwa sababu aliwahi kututembelea Dar es Salaam na akapanda katika mimbari yetu ya vetenari, akatoa anwani iliyowapendezesha mno vijana wa Kitanzania yenye anwani Shababul yaumi rijalu ghadi, vijana wa leo ndio wanaume wa kesho. Nami nikasema Abu Qatada, umenisaidia. Anwani ya muhadhara wangu na mimi inasema rafiqul yaumi aduwu ghadi, rafiqul yaumi aduwu ghadi. Hii ndiyo anwani ya muhadhara wangu, na Allah aniwafikishe mimi pamoja na nyinyi. Rafiki wa leo ni adui wa kesho. Allahu akbar. Sanaishu maa sadaqa, tutaishi na urafiki usiku huu wa leo. Nataka nikwambie na nataka niwaambie ulimwengu mzima, Uislamu ndio dini iliyokamilika, dini isiyobabaisha, dini iliyonyoka, dini isiyopinda pinda, dini iliyokuwa ni clear kabisa, isiyokuwa na chenga hata kidogo, dini ambayo haikuacha hata kuzungumzia urafiki katika Uislamu. Tukitazama Qur'ani tukufu tutaona ayat mubarakat tayyibat tayyibatin, aya mbalimbali katika kitabu cha Allah zinazungumzia namna gani marafiki wa duniani akhera watakuwa maadui wao kwa wao, namna gani marafiki wa duniani akhera watasalitiana, akhera watarukana, akhera watalaumiana, akhera watashambuliana. Ni dini ya kimataifa. Alislamu dinu al-anbiyai war-rusul, Uislamu ndio dini ya manabii na mitume. Ni dini ambayo imeletwa na mwenyewe takriban hivi sasa tokea Adam mpaka sasa hivi ni zaidi ya karne kadhaa wa kadhaa, pamoja na wingi wa maadui wa Uislamu na Waislamu, walimwengu wameshindwa kuuzima na kuufuta dini hii ya Kiislamu. Nami ninawaambia katu na kamwe hamtoweza kuufuta Uislamu katika ulimwengu huu. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha, walau kariha. Yuriduna ziko mbili katika Qur'ani zilizozungumzia mikakati, mipango ya makafiri, namna gani kila siku wanajiorganize, Namna gani kila siku wanakaa pamoja ili mradi tu waweze kuuzima nuru ya Uislamu katika ulimwengu huu. Ya kwanza ni katika suratu As-Saf ambapo Allah anasema yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim. Akaahidi akasema wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Katika suratu At-Tauba Qur'ani inasema yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun. Wanataka kuzima nuru ya Uislamu kwa vinywa vyao. Allah ameahidi katika suratu As-Saf kutimiza nuru yake hata kama makafiri watachukia. Katika suratu Tauba anasema wa ya'ba Allahu, Allah anakataa katu katu ya kuwa haitowezekana, na yeye ameshapanga lazima atimize nuru ya Uislamu hata kama makafiri watachukia. Katika hadithi iliyo sahihi kabisa, utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna hadha ad-dina sayablughu ma balagha al-lailu wan-naharu, hakika dini hii itafika kila kona ya dunia. Uislamu utafika kila pahala ambapo usiku unafika na mchana unafika. Ardhi gani ambayo usiku haufiki? Ardhi gani ambayo mchana haufiki? Kwa hivyo, kwa kuwa capital ya Uislamu tokea zama za Mtume Muhammad, miongoni mwa capital ya Uislamu vijana ni sehemu kubwa kabisa ya Uislamu. Walidhalika, tukimtazama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukatazama waliomzunguka, aktharuhum kanu shabab, wengi wao walikuwa ni vijana. Makhalifa wanne Mtume aliyowateua na kuwachagua, Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab wa Sayyiduna Uthman ibn Affan wa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Al-ashara al-mubashshara bil janna, vijana 10 waliobashiriwa pepo, masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Ukitazama walikuwa ni vijana, wengi walikuwa vijana. Haina maana ya kuwa wazee hawakuwepo. Wazee walikuwepo, walikuwa wakimpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mchango wa kimawazo, wa kifikra na wa aina mbalimbali, lakini vijana ndio walikuwa mstari wa mbele katika kumhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vijana wana nafasi kubwa kabisa katika Uislamu. Katika suratu Al-Anbiya, Ibrahim alayhi salam aliposhughulikia masanamu akayavunja. Katika suratu Safat walimtaka aende akashiriki na wao, wakasherekee Eidul Asnam, Eidi ya sikukuu ya masanamu. Fanadhara nadhratan fi nujum faqala inni saqim. Alitafuta namna ya kuwakatalia kwa hikma, awaambie mimi mgonjwa, niweni radhi wazee wangu, nendeni nyinyi kwenye kiwanja, fanyeni sherehe ya masanamu, mimi najisikia vibaya, wacheni nipumzike nyumbani. Walipoondoka aliwageukia yale masanamu akayasemesha, malakum la tantiqun, mna nini mbona hamsemi? Mna nini mbona hamuli chakula? Mna nini mbona hamunywi maji? Mwishoni faja'alahum judhadhan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Aliwavunja vunja, aliyamaliza, akamwacha mkubwa wao, akachukua shoka lake akapachika katika bega lake.
Waliporudi wakachanganyikiwa, qalu man faala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin, ni nani aliyofanya kitu kama hichi kwa waungu wetu? Hakika huyu ni dhalimu mkubwa sana. Qalu sami'na shaykhan yadhkuruhum, sami'na ajuzan yadhkuruhum, akadha. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Walisema tumepata kumsikia mara nyingi kijana mmoja anaitwa Ibrahim akiwasema sema vibaya, lazima atakuwa yeye ndio aliyovunja. Ashabul Kahf, Qur'ani inawasifu katika Suratul Kahf. Qur'ani inasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hakika walikuwa ni vijana waliomwamini Mola wao na Allah akawazidishia uongofu. Kwa hivyo vijana nafasi yao ni kubwa mno katika Uislamu, wana nafasi kubwa katika Qur'ani na wana nafasi kubwa katika sunna ya Mtume Muhammad. Sasa tunawalenga vijana hawa. Hakuna kijana ambaye hana rafiki. Yupo humo ndani kijana asiyekuwa na rafiki? Yupo ndugu zangu? Sasa marafiki wako aina mbili kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, kwa mujibu wa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam: aljalis as-salih waljalis as-su. Rafiki aliyemwema, rafiki aliyemuovu. Ithnani la thalitha lahuma, ni vitu viwili, ni marafiki wa aina mbili. Ama vijana wetu wabahtike wapate marafiki wazuri, au wapate hasara, wapate marafiki wabaya. Qur'ani inatuthibitishia ya kuwa rafiqul yaumi aduwu ghadi, marafiki wa leo watakuwa wao kwa wao maadui siku ya Kiyama. Ni aya iliyokuja katika suratu Zukhruf, aya iliyo wazi kabisa. Ewe kijana wa Kiislamu, aya hii nitakusomea, izingatie kwa masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya kichwa. Alafu angalia besti wako, frendi wako, rafiki yako, mshauri wako ambaye hauwezi kukaa siku nzima pasina kumwona. Je, atakuwa mwenye kukunufaisha siku ya Kiyama au atakuwa mwenye kukudhuru siku ya Kiyama? Qur'ani inasema al-akhillau yawma idhin ba'duhum liba'din aduwwun illa al-muttaqin. Al-akhillau yawma idhin, marafiki siku hiyo. Ayu yawmin dhalik, ni siku gani Allah anaikusudia siku hiyo? Siku gani ndugu zangu? Ni yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Ni siku nzito sana, ni siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake wa damu, atamkimbia baba yake mzazi, atamkimbia mtoto wake kipenzi chake, atamkimbia mke wake kipenzi chake. Siku hiyo kila mmoja atakuwa na jambo ambalo linamshughulisha. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Hivi hawajui hawa ya kuwa iko siku watafufuliwa Katika siku iliyo nzito kabisa, siku ambayo watu wote watasimamishwa mbele ya Allah mlezi wa ulimwengu mzima. Al-akhillau ba'dhum yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Marafiki siku hiyo ya Kiyama, wao kwa wao watakuwa maadui, wao kwa wao watalaumiana, wao kwa wao watashutumiana, wao kwa wao watapigana vita, wao kwa wao watachukiana. Istithna imekuja kwa marafiki wa sampuli moja ambao urafiki wao haukutokana na Manchester United, urafiki wao haujatokana na Messi, urafiki wao haujatokana na Real Madrid, urafiki wao haujatokana na football, haujatokana na disco, haujatokana na nyimbo na miziki. Urafiki wao haujapatikana kupitia katika Facebook. Urafiki wao ulipatikana ndani ya Masjid Musa. Urafiki wao umepatikana ndani ya Masjid Al-Azhar. Urafiki wao umepatikana ndani ya Masjid Ibrahim. Urafiki wao umepatikana ndani ya eneo msikiti ambao Allah ameusifu katika Suratu Tauba akasema, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Hawajajuana kwenye uwanja wa mpira, hawajajuana kwenye ulimwengu wa mafacebook, kwenye ma WhatsApp, wamejuana lillahi wa fillah. Alakhillau yawmaidhin ba'duhum liba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Marafiki wa hapa duniani sasa hivi wao wanaona wako right, wako sawa sawa, hawana neno. Akiambiwa fulani si mtoto mzuri atakuharibu, anakuja juu, ana panic, anakasirika. Kwa nini mnataka kunipotezea kipenzi changu? Rafiki yangu huyu namuona zaidi ya ndugu yangu. Lakini siku ya Kiyama ni siku ya kulaumiana. Ndugu zangu, Qur'ani katika suratu Ibrahim inatuambia siku ya Kiyama tutalaumiana na tutamlaumu hata huyo Iblis. Katika aya iliyo maarufu kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Allahu akbar. Allah atakapohukumu hukumu yake, wa peponi wakapelekwa peponi, ya Rab tujalie min ahli alfirdaus al-a'la. Wa motoni wakapelekwa motoni pamoja na mwenyekiti wao Iblis, ya Rab tuepushe na jahannam. Shetani kama Al-Hafidh Ibn Kathir alivyotuambia na maulama wengi, Sayaqumu Iblis khatiban yawma alqiyama yakhtubu linnasi wa liatba'ihi wa huwa fi dakhili jahannam. Atatoa khutba akiwa ndani ya moto wa Jahannam, atawaambia inna Allaha wa'adakum wa'da alhaq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah amekuahidini ahadi nyingi sana za haki, na mimi nimekuahidini ahadi nyingi za uongo, na nikaenda kinyume na ahadi zangu. Wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum, sijawahi kumvuta miongoni mwenu shati nikamwambia njoo kwenye maovu. Mimi nilikuwa natoa wito, nyinyi mlikuwa mkiniitika. Mimi nimewapoteza kupitia katika nyanja mbalimbali, njia mbalimbali, sekta mbalimbali, mbinu mbalimbali. Wengine nimewapelekea marafiki wabaya na ikawa sababu ya kuwapotosha hao. Atasema fala talumuni, msinilaumu mimi, walumu anfusakum, na muzilaumu nafsi zenu. Ndugu zangu, Ibn Abbas anatuambia ya kuwa kullu sadaqa tataqallabu yawma alqiyama adawa illa as-sadaqa allati kanat lillahi wa fillah. Kila urafiki siku ya kiyama utageuka, utakuwa ni uadui badala ya urafiki. Marafiki siku ya kiyama watageuka, watakuwa maadui wao kwa wao, isipokuwa wale marafiki ambao urafiki wao ulipatikana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walipendana kwa ajili ya Allah, hawakupendana kwa ajili ya jambo lolote lile. Walidhalika fi sab'a alladhina yudhilluhum Allahu yawma alqiyamati fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Madha yaqulu alhabib? Yaqulu alhabib sallallahu alayhi wasallam, wa rajulani tahabba fi madha? Fi disco dansa. Tahaba fi madha? Tahaba fi team moja. Tahaba fillah. Miongoni mwa watu watakaopewa kivuli siku ya Kiyama, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah, ijtamaa alayhi, walishikamana wakakusanyika wakawa pamoja kwa ajili ya dini, kwa ajili ya kuamshana salatu alfajr, kwa ajili ya kuhimizana qiyamul layl, kwa ajili ya kuhimizana kuhifadhi Qur'ani, kwa ajili ya kuhimizana kusimamisha Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad, kwa ajili ya kuhimizana kuusukuma Uislamu mbele, kwa ajili ya kuhimizana kila jambo ambalo ni la kheri. Na ikiwa wameachana, basi wakaachana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika sahaba mmoja alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi ninakupenda, leo nikikutamani na kuja kukuzuru msikitini nyumbani kwako sehemu yoyote, akhera wewe utakuwa katika pepo ya nambari moja, nitakuona wapi mimi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ikiwa kweli unanipenda, fa anta ma'a man ahbabta, basi wewe utakuwa pamoja na yule uliompenda. Wallahi, kazi yako ikiwa ni filamu za Kihindi, utafufuliwa na Amitabh Bachchan siku ya Kiyama. Ikiwa kazi yako wewe ni Govinda, utafufuliwa yeye anasema oye oye, na wewe unasema oye oye kabisa kabisa. Wallahi, nawasikitikia vijana wa Kiislamu waliopata mitihani ya kuwapenda wasiokuwa wa Kiislamu, kisa amempenda tu kwa sababu ni actor, kisa kampenda kwa sababu ni mchezaji mzuri wa mpira, anampenda, anavaa jezi lake, Anatangaza jina lake la kikafiri mgongoni, anamtetea. Asiposhiriki kwenye mechi fulani hana raha, anaona ushindi unaletwa na yule, kamfanya baba yake mama yake. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Allahu akbar. Kumpenda mtu kiasi ambacho wanapoambiwa haki hautaki kuona haki. Hubbuka shay'i yu'mi, kupenda kwako kitu kinakupelekea mpaka unakuwa kipofu. Unaambiwa huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu ni muhuni, huyu yuko kadha, we hauoni. Iblisi anakuambia huyu ni mzuri, wanakuonea wivu. Ni mtihani mkubwa sana ndugu zangu. Ukichunguza kam min rufaqai su afsadu shabab alislami walmuslimin, vijana wangapi waovu wamewaharibu vijana wema. Kam min shababin kanu ahla din, vijana wangapi walikuwa ni watu wa dini. Afsadahum rufaqau su, waliharibiwa na marafiki. Vijana wangapi hajui kuvuta sigara, ghafla baadaye unaona na yeye ana testi anavuta sigara. Kuna mtu alishawahi kuota usiku anavuta sigara? Kuna mtu alishawahi kusikia njaa ya kuvuta sigara? Njaa ya kuvuta sigara. Sheikh, ushawahi kusikia njaa ya kula chakula? Hamu ya chakula ushawahi kupata? Haitham, ushawahi kupata hamu ya chakula? Kuna mtu alishawahi kupata hamu ya sigara? Hakuna mtu aliyewahi kuvuta sigara kwa kutaka tu mwenyewe hivi hivi. Lazima atakuwa amekaa na rafiki wenyewe wanaizao hivi, atakaa naye kwambia mimi sivuti, wallahi mimi nakaa kwenye vikao vya miraa vya nini, nakaa na mateja kabisa, unavuta maunga, mimi wenyewe wananijua mimi, wanakujua eh. Subiri kidogo kidogo utaoza kama walivyooza wao. Mwisho mwisho utajikuta na wewe unajaribu kwamba testi. Wewe kijana wa kiume bwana. Wallahi kuna kijana wa Kiislamu wa Kitanzania tunakaa sehemu moja mimi na yeye, miaka mingi sijamuona, miaka 10 pengine. Siku namuona amekuwa chizi, hana akili. Nauliza ulikuwa wapi? Asema South Africa. Nimekwenda dunia ya juu huko bwana, maisha magumu kwa Afrika. South Africa pia si Afrika babangu. Asema kule kuna ngozo na wazungu bwana. Kaambia sawa. Karudi jamaa wale hawataki sasa hivi watu wanakwenda kutafuta maisha katika nchi zao, hasa ikiwa mtu anaishi katika nchi ya watu bila ya sheria. Sasa vijana wetu wa Kiafrika, Kitanzania, Kikenya kidogo watundu waweze kukaa katika nchi ya watu miaka 5 10 bila permit, bila chochote, anajificha ficha tu yeye. Sasa wakiwakamata wanawadunga sindano za kuwatia uchizi. Kwa ikarudi kama vile haiko sawa. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Anasema Sheikh, hebu nisaidie shilingi 500. Nikamwambia 500 500 itakusaidia nini wewe? Alafu wewe hii ni Ramadhani, 500 utaenda kula chakula. Akasema hapana, mimi nimefunga. Hafungi kwa sababu hana akili. Nikamwambia njoo wakati wa futari, sio 500, nitakupa zaidi ya 500. Sasa hivi naogopa utaenda kula chakula. Akasema wallahi sio ni kula chakula. Nikamwambia kwanza mimi nasikia unavuta bangi wewe. Akamwambia bwana wewe shehe wangu nitakwambia ukweli. Mimi nikiwa nyumbani sivuti. Nikiwa na washikaji. Washikaji mnajua eh? Lugha ya kwetu huko. Eh? Si ndio hivyo eh? Anasema nikiwa na washikaji pale ndio nakuwa napiga. Nikamuuliza kwa nini? Ananiambia jamani, wanaongea sauti kutoka pwani, anaongea kiteja kabisa. Unajua sometime watakuwa na bwege, watakuwa na fala. Kabe ala Akaniongezea neno la tatu mwenyewe nimeshangaa. Hicho huo msamiati wa Kiswahili mimi sina, mimi Mswahili make mia filmia. Lakini hichi sijawahi kusikia. Anasema watakuwa na baridi. Kumbe mnageuka mnakuwa mpaka barafu, mnaonekana baridi. Nikasema kweli. Kweli, na ndivyo walivyoanza vijana walioanza kuvuta sigara, vijana walioanza kula miraa, vijana walioanza kuvuta unga. Hawakuanza hivi hivi tu, akaota asubuhi akaenda kaanza kula yale mavitu.
Kaanza baada ya kuwa na rafiki mwovu. Sah wala la jamaa? Ni kweli si kweli? Sasa ulama ulislamu wanasema ikiwa una power na una azma na waweza kumbadilisha rafiki yako ambaye kaharibika, usikate urafiki naye kwa nia, kwa kusudio kwamba wataka kumbadilisha. Lakini wakasema ghaliban inaonekana marafiki wabaya wao ndio wanawabadilisha wema. Ghaliban wako wema wanawabadilisha marafiki zao, wanatoka kwenye uovu wanakuwa wema. Lakini mara nyingi kwa sababu wale waovu, Iblisi ndio anawapa pawa ya kuwabadilisha wema. Walidhalika mshairi wa Kiislamu alisema, anil mar'i la tas'al fanzur khalilahu fakullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Ikiwa utashindwa kujua tabia ya kijana fulani, akwambia usiumize kichwa, tafuta rafiki zake kina nani, wakiwa kina yo ya na yeye yo ya. Marafiki zake wakiwa ni watu ambao ni wa dini, wako hivi, atakuwa na yeye ni vile. Wakati mwingine unaweza ukashindwa kujua tabia ya mtu, sema kijana huyu hatujawahi kusikia sifa zake mbaya, sijui ana weakness gani, manake mashallah anajificha na nini, hajulikani mabaya yake. Tafuta rafiki yake. Rafiki yake ikiwa anavuta bangi na yeye anavuta bangi. Rafiki yake ikiwa anakula unga na yeye anakula unga. Rafiki yake ikiwa anasaga majani ya mbuzi na yeye anasaga majani ya mbuzi.
Afsadahum rufaqau su, waliharibiwa na vijana wangapi hajui kuvuta sigara, ghafla baadaye unaona na yeye ana test anavuta sigara.
Wallahi hizi miraa, Mtume Muhammad leo angefufuliwa akaja Mombasa, akaenda Dar es Salaam, anakuta vijana anawategemea, shafu zao zimevimba kama puto.
Kuna mtu alishawahi kuota usiku anavuta sigara? Kuna mtu alishawahi kusikia njaa ya kuvuta sigara?
Pengine angekufa tena kwa pressure tena, angekufa pale pale.
Njaa ya kuvuta sigara.
Subhanallah. Pesa zinapotea, familia haziangaliwi. Nani mlaji wa miraa ambaye anatunza familia yake? Watoto wametupwa, wanawake wapate haki zao muda wote. Na wallahi research niliyofanya, walaji wa miraa siku hizi usiku wanakesha, mchana wanalala. Qur'an nasema waja'alna an-nahara ma'asha, wao wanasema waja'alna an-nahara usingizi kwenda mbele. Niliwahi kuwahoji baadhi ya vijana ambao Allah amewahidi wameacha kulama mirungi haya, mirungi ambayo ni sawa kabisa na chakula cha watu wa motoni, la yusminu wala yughni min ju'. Mirungi inanenepesha, inaongeza uzito wa mtu. Kila mirungi inakuwa bouncer, unanenepa, inaondoa njaa, inaondoa kiu, inarusha akili tu. Vijana waliokuwepo katika mambo yale Allah amewatoa, na ya Rabbi tunakuomba uwatoe na hawa waliobaki. Anasema Sheikh, tunajitengenezea usiku wetu, najifungia nyumbani, natafuta mapazia makubwa makubwa, naziba dirisha, ikipenya mwanya mdogo wa jua nasikia dhiki, siwezi kulala, nahisi si usiku ni mchana. Anaziba mpaka matundu ya chumba ile, huku anaweka karatasi, huku anakata karatasi, huku anaweka pazia, anafunga kila kitu, anatafuta giza ili apate kulala mchana. Huyu ana mke, ana mtoto maskini, hana habari na watoto wake, hana habari na familia yake. Ndugu zangu, rafiki, al-asdiqa indahum dawr kabir fi taghyiri asdiqaihim. Marafiki wana nafasi kubwa sana ya kuwabadilisha marafiki zao kabisa kabisa. Ikiwa utaambatana na hafidhul Quran, basi na wewe utahifadhi Quran. Mimi nakumbuka wakati tunasoma tunahifadhi Quran 1996 mpaka 2000. Kuna vijana wawili mpaka leo nawakumbuka, na mpaka leo Tanzania ni katika mahafidh wakubwa wanategemewa. Hawa vijana daima wanapenda kuwa na sisi. Sisi tunakuwa tuna halaka zetu tunahifadhi Qur'an. Walimu wetu wa Misri tukishamaliza kusoma tunakwenda wanatusikiliza kile ambacho tumehifadhi.
Hawa vijana wanakuja tunakaa nao wadogo sana. Ukiswali Isha wanalala msikitini. Isha ule usingizi wa saa 2 wao tayari wameshakwisha, wanalala. Wanakaa wanaangalia vile tunavyosoma, wakapata uchungu. Sisi tumemaliza masomo, tumemaliza Qur'an alhamdulillah, tumeshiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa alhamdulillah, tukastaafu mambo ya mashindano, tumekuwa wazee sasa. Baadaye nakuja kushangaa wale vijana na wao ni mahafidh wakubwa. Na wauliza vipi? Nani? Wanasema kipindi kile nyinyi mnasoma, sisi tuko chini yenu, basi mpaka leo hatujasahau, imebidi sisi tufuatilie Qur'an na sisi tumehifadhi Qur'an. Nani mwalimu wenu? Anasema sisi tunahifadhi, tunasikilizana, tunakwenda kwa mashehe zetu wanatusikiliza, lakini hakuna mtu alitusimamia akatuhimiza kufanya kitu kama hicho. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari na Muslim anasema innama mathalul jalisi salihi wa jalisi su'i kahamilil miski wa nafikhil kir, hakika mfano wa rafiki mwema na rafiki mwovu ni sawa na yule ambaye amebeba anauza mafuta mazuri na yule fundi anayechomea vyuma, anayefua chuma. Kisha akasema fahamilul miski, muuzaji wa mafuta manukato, ikiwa rafiki yako mtu ambaye muda wake anauza perfume tu, al-ud, miski. Mtume asema kati ya mawili, ama utanunua kutoka kwake, au kwa sababu uko naye muda wote na mafuta nayo pale, na wewe utatoka pale unanukia harufu nzuri. Na ikiwa rafiki yako ni fundi chuma, unakaa naye pale anapochomea vyuma vyake, ama ataunguza nguo zako, au ama utaondoka pale na harufu mbaya za chuma. Na hivi ndivyo ilivyo. Maadui wa Uislamu wakitaka kumfisidi, kumharibu kijana wa Kiislamu, wanamchagulia rafiki. Vijana wetu wangapi wanaoharibiwa na wanawake? Atatazamwa vipi tutamshusha? Anasikilizwa na umma, anaheshimiwa, kila njia haingiliki. Atatafutiwa msichana katika wale wasichana wao wa kihuni, atakubali kuvaa jalbab au atakubali kuvaa mavazi yale yanaonyesha kama Muislamu? Atakutafuta, atajifanya rafiki yako. Hakuna urafiki baina ya mwanamke na mwanaume. Nyinyi vijana wa Facebook angalieni sana. Facebook imeleta balaa kubwa sana katika ulimwengu huu. Madhara ya Facebook ni makubwa kuliko faida yake kabisa. Tathmini inaonyesha 80% hadi 90% hutumika vibaya. Wallahi ndugu zangu, siku moja nimekaa na vijana wangu, wana mapeji wenyewe, wanasema wana account. Mimi najua account ni benki, siku hizi kumbe kuna account kwenye Facebook. Wamo kama Sheikh, hebu njoo angalie. Wakanifungulia, nikaa ninaona. Wasema watu wengi wanadhani wewe umo kwenye Facebook. Nikamwambia hapana, simo kwenye Facebook. Sijawahi kufungua account, sihitaji account wala peji. Mimbar za misikiti zinatutosha. Na wale waliomo katika masheikh katika Facebook nia zao ni njema, watafanya dawa kwa njia ile, na ikibidi wakati huo tutaona. Lakini sasa hivi mimi naona madhara yake ni makubwa kuliko faida yake. Vijana kadhaa watano, 10, 20 wanajiita wao nao NURDEEN KISHKI. Hamjai kuona? Hamjai kuona? Hamjawahi? Eh? Au mnanionea aibu kwamba Facebook hamjui nyie? Eh? Anatuma message kwa msichana, kaweka picha ya Sheikh, kaweka Nuruddin Muhammad Ahmad Al-Ahdal Al-Ma'ruf NURDEEN KISHKI, Tanzania, Dar es Salaam, masomo ya dini Yemen na nini, anakisia umri wangu hivi. Watu wasema alhamdulillah, Sheikh siku hizi naye kaja huku atatusaidia maswali yetu. Sheikh, maswali hivi na hivi. Jamaa ananyamaza, hajui kujibu swali. Anakwenda, anakwenda, mwisho nafika sehemu sasa wanaomba urafiki wanawake. Mwanamke akasema subhanallah, Sheikh Kishki sisi tunavyojua ni mkali kwenye mambo haya, akipanda kwenye mimbara anakuwa kama simba, ananiomba urafiki, ananitongoza.
Inaenda inaenda, anamwambia mwingine msichana mwanamke, sema haiwezekani, tusiamini, tumtafute namba yake tunayo sisi. Napigwa simu, Sheikh bwana, kuna ndugu yangu kwenye Facebook katuma message nini, picha yako kila kitu, si wewe? Nikasema wallahi mi Facebook sijui hata rangi yake, nyeupe, nyekundu, blue, sijui. Sasa wakati natazama, naambia hebu leo nionyesheni vijana wangu nione hivi vitu. Wanawake wanaweka picha zao kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, picha sawa, aktharia picha zao wako uchi. Binti wa Kiislamu anajiita Samira, kichwa wazi, picha yake kaweka. Tukaenda tukaenda, kaingia kwenye peji ya dawa. Sasa hapo ndo mimi nikachanganyikiwa. Peji ya dawa, Sheikh, si kutoka Amerika, si kutoka wapi, si Burundi, lakini wa Kiswahili. Akanafisha dawa. Mwanamke anamjibu angaamba uko right Sheikh, niko na wewe, Mungu akuweke. Yeye mwenyewe matiti yanaonekana. Nikasema Sheikh, huyu sasa unatakiwa umwanze huyu mwanamke. Mwambie kwanza shika adabu yako, jifunike. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Ndugu zangu, Facebook imevunja, imebomoa ndoa nyingi za watu. Mwanamke aliyopata mchumba kupitia katika Facebook, ndoa ile haina baraka. Wanachati, wanapendana, wanakaa wapi, umri wako kadha wa kadha, wanakutana, naomba namba yako ya simu, picha yako nitumie. Anatuma picha mwenyewe, anajifanya kama vile wale ma actress, anapiga picha iko hivyo. Nimeona yote, wanafunzi wangu wamenitolea mimi picha za mtoto wa kike wa Kiislamu. Shekhe, wazee mko wapi? Ingieni kwenye ma Facebook, tafuteni watoto wenu wa kike, wamo wameharibika. Sasa urafiki uliopatikana kwenye Facebook, urafiki uliopatikana katika Twitter, urafiki uliopatikana kwenye WhatsApp si urafiki wa kheri. Na hakuna urafiki baina ya mwanamke na mwanaume, hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma jalasa rajulun ma'a imra'atin qat illa kana ash-shaytanu thalithahuma, hata kama mwanaume na mwanamke peke yao wawili tu, isipokuwa shetani ni watatu wao. Unachati na mwanamke, mnaingia kwenye group wanawake na wanaume, mnaita group ya dawa. Toka lini wanawake na wanaume wana ukaribu? Toka lini kuna urafiki wa mwanamke na mwanaume? Nionyeshe rafiki wa kike wa Mtume Muhammad, nionyeshe rafiki wa kike wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Vijana wetu alhamdulillah, vijana wa Kiislamu East Africa sasa hivi wana mwamko mkubwa sana katika dini. Wengi wanajitambua, wengi wanapenda dini, wengi wana uchungu wa dini, wengi wana hamasa, wengine hamasa zao, jazba zao zinavuka mpaka kwa hamasa na jazba wanafanya mambo ambayo ni kinyume na sheria, lakini nia zao ni njema. Lakini jamaa wakaona hapana, tutawaporomosha, tumsukumie Facebook. Maana yake nini Facebook, Sheikh Saleh? Tafsiri neno hivyo hivyo kilivyo. Ha? Face maana yake nini? Uso. Book, uso wa kitabu, sio? Quran nasema katika Suratul Ahzab, yawma tuqallabu wujuhuhum fi an-nar yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adhalluna as-sabila rabbana atihim dhi'fayn min al'adhabi wal'anhum la'nan kabira. Kumbukeni siku ambayo Allah atawashika watu nyuma ya shingo zao, nyuso zao zitadumbukizwa ndani ya Jahannam. Kumbukeni siku ambayo uso wa kitabu utakapoingizwa kwenye moto wa Jahannam. Ndugu zangu, vijana wa Kiislamu, mabinti wa Kiislamu, watoto wa Kiislamu, chungeni sana, kuweni makini sana. Mkitaka kufanikiwa, chagueni marafiki walio wema. Mtume ameulizwa kama ilivyokuja katika riwaya ambayo ameipokea al-Imamu al-Hakim, ayu julasaina khairun ya Rasulullah, marafiki gani katika marafiki zetu wazuri? Tuambie rafiki bora ni nani?
Akasema, alladhina yudhakkirunakum billah, ni wale ambao daiman wa abadan mkiwa nao wanakukumbusheni kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Rafiki ambaye muda wote ukiwa naye atakwambia uliona jana, uliona ile mechi ya jana, refa kawabeba. Muda wote yeye ni refa, muda wote yeye ni kipa, muda wote yeye ni kuharibu watoto wa Kiislamu, kachanganyikiwa tu. Huyo si rafiki mwema. Rafiki mwema ni yule ambaye ukiwa naye muda mchache, haipiti nusu saa, atakwambia kitu kuhusu Allah, atakwambia kitu kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walidhalik Yusuf alayhi salam alitumia fursa alipokuwa jela, alipata marafiki. Hata Mtume Muhammad alikuwa na rafiki, mitume walikuwa na marafiki, lakini marafiki zao walikuwa ni wema. Ya sahibai sijni, tena alikuwa na marafiki wawili, enyi marafiki zangu wa jela. Kawapata jela marafiki zake, hawakuwa na dini, lakini Yusuf alayhi salam alianza da'wa, alianza aqida, alianza tauhid kuieneza kwa marafiki zake wafungwa wenzake ndani ya jela. Ya sahibai sijni, enyi marafiki zangu wa jela, aarbabun mutafarriqun khairun am Allahu alwahidul qahhar. Nataka nikuulizeni marafiki zangu nyinyi, marafiki zangu wa jela, hivi waungu mbalimbali, waungu tofauti tofauti, kabila hawa, kabila hii ina waungu wao, hawa wana waungu wao, kanisa hili ina sanamu wao wanamuita Bikira, mwingine wana wakwao wanamuita Yova, mwingine wanamuita sijui Peter, mwingine, kila mmoja na Mungu wake. Ndio bora au Allah Mungu aliye mmoja? Yusuf anafikisha da'wa kwa marafiki zake wakiwa jela. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa ndani ya gharu Ath-Thawr, pango ya Thawr, alianza kumkumbusha Abu Bakar as-Siddiq rafiki yake juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kumbukeni alipomwambia rafiki yake, usiwe na hofu, usiwe na mashaka, usiwe na huzna, Allah yuko pamoja na sisi. Hivi ndivyo marafiki wanavyokumbushana. Katika suratu Al-Kahf kulikuwa na marafiki wawili, wadrib lahum mathalan ashaba rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nab wa hafafnahuma binakhl wa ja'alna bainahuma zar'a. Marafiki wawili hawa, kila mmoja alipewa shamba na Allah. Walikuwa wanashare katika mali, waligawana. Huyu kapata mfano milioni 40 na huyu kapata milioni 40. Huyu akawa na shamba lake, bustani kubwa na kila kitu, na huyu vile vile. Huyu mcha Mungu alitoa kimoja hadi kingine shamba lake, pesa zake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho akakosa shamba, pesa zilizobaki, akisikia rafiki yake yule muovu katoa dirham 1000 kumnunua mtu.